Tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Sasa mnasema Ruto must, Ruto must. Sisi tumesema sisi kama jamii ya Waluhya kwamba sisi tunataka tushikane. Mimi, Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene tushikane kabisa, si ndio? Sasa tungoje Mheshimiwa Eugene wafungue ofisi ya chama cha DAP. Haya, asante sana. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Eugene amefungua ofisi ya DAP. Sasa nyinyi ni watu wa DAP hapa? Mko ndani ya chama? Ndani ndani. Hapo mshikilie hii chama kabisa hapa, si ndio? Bas, tungependa kuanza mkutano wetu. Tungependa tafadhali wale wanapuliza vuvuzela muache kupuliza sasa, tusikie viongozi wetu. Mimi namalizia, Mheshimiwa Eugene, mimi nilikuwa nimeanza tu tukisonga mbele. Mimi namalizia nikisema kwamba sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumeshikana. Tumesema mimi, Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Eugene tunaenda kushikana kabisa tukomboe Western Region yetu hapa. Mnajua sisi ndio tulikuwa tunatafutia William Ruto kura. Ruto vile alifika, ameenda ameuza Nzoia, ameuza Mumias, na sisi tunasema ni lazima tukomboe jamii yetu ya hapa. Mimi nawaomba nyinyi watu wa Busia, mara kwa mara mumekuwa tunapigia huyu jamaa wetu wa Mtoni kura. Mimi nataka tafadhali tuwachane na huyu jamaa wa Mtoni hapa, sasa tusimame na viongozi wetu wa hapa. Mkitaka jamii yetu iheshimike, ni lazima msimame na Eugene, Natembeya na mimi, si ndio? Wangapi wanasema Ruto must go? Harambee! Mimi nakaribisha Mheshimiwa Eugene a take over the program.
Leo.
Harambee! Hapo mko one term. Mko one term. Zakayo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Sisi tumesema siku ya leo, watu wa Busia County, tuna furaha sana kwa heshima mmetupa, kutupa nafasi na kutupa ofisi ya kimataifa kama hii. DAP is the fifth largest party in Kenya. Tuko na ofisi nyingi hapa, lakini hatujawahi kuwa na ofisi maridadi kama hii. Watu wa Busia mmevunja rekodi. Mjipigie makofi jamani. Chama cha DAP, mkiniona hapa, mkiona gavana wetu Natembeya, deputy party leader wangu, tuko tunashikana na vyama vingine 10 kuunda muungano mpya. Tunashikana na chama cha Mheshimiwa Kalonzo kinaitwa Wiper. Mnakubali tembee naye? Tunashikana na Riggy G na huyu ndugu yetu Malala na chama cha DCP. Mnakubali tutembee na hawa wanaume? Tunashikana na ndugu yetu Matiang'i, tuko na chama cha UPM. Mnakumbuka, mnakubali tutembee pamoja? Tuko na Bwana Justin Muturi na chama cha DP Democratic Party. Mnakubali tutembee pamoja? So tuna safari ya mbali. Sisi tunataka mturuhusu tukimbie, tutarudi hapa tena. Tunawaomba majenzi, mchukue vitambulisho, mchukue kura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Hebu nilete Bwana Kalonzo wasalimu kidogo.
Asanteni watu wa Butula, watu wa Busia, mjambo.
Nipa Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Mko tayari kukomboa Kenya? Mko tayari kukataa mapepo ile mbaya? Ile mateto mbaya, naambiwa Mluhya akikataa pepo mbaya anasema riswa. Nikisema Ruto, riswa. Ruto kugawanya Waluhya, kuiba mashamba Waluhya. Kwa hivyo ni one term. One term. Mungu abariki. Tuko na safari ya mbali.
Ndugu Fred Matiangi na Governor Natembeya, tafadhali.
Haya, watu wetu hamjambo? Harambee! Harambee! Waluhya mmeamua mjaamua? Mimi nimekuwa naambia hii dunia ya kwamba sisi tumepangwa kwa muda mrefu. 2027 tunajipanga, si ndio? Kukaa kwa nyumba ya wengine akitoa mabati na mlango unanyeshewa. Ama namna gani? Wakati huu tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Hii ni ile meza ambayo mambo inapangwa, tunaenda kule direct. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Harambee! Watu wa Butula, sisi kama Waluhya, kazi ya watchman tumekataa, si ndio? Kazi ya waya tumekataa, si ndio? Kazi ya kuchimba makaburi tunasema nini? Tawe. Makaburi, umaskini, mapendeleo, kunyanyaswa. Sisi tuko njonjo, tukae ngangari. Vijana wetu mchukue vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Ikifika 2027 tunaenda kufanya census, tujue tuko wangapi. Tuko pamoja? Kwa sababu programu yetu ni refu sana. Tunaenda hapa mbele, kuna mkutano, twende Ogalo, twende Bungoma, twende Chwele, twende Kiminini, Kamukuywa mpaka Kitale. Mtatuvuia radhi, tuongee tu kidogo alafu twende, lakini tutajipanga turudi hapa. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Matiangi pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Hapa ni Butula. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua namna gani? Mumeamua namna gani? Hebu zungumza tena nisikie. Harambee! Na waomba tafadhali, nasema asante especially vijana kwa kuja kukutana na sisi. Tuko na safari ya muhimu saa hii, tunaenda mbele pale, tutaongea mambo mengine kule, lakini wakati huu sisi wote vile nimewaona hivi, mumeamua kuungana na sisi wote ili tutembee, tutafute njia ya kusaidia nchi yetu, ama namna gani? Tukomboe nchi yetu. Asante sana wananchi, tutakutana kule mbele. Asante sana.